Jumapili ya leo na kupeleka kule Lindi kwa bwana mmoja aitwaye Karim Peter. Huyu bwana inasikitisha, lakini pia kwa upande mwingine unaweza ukasema kuna namna ya kupimwa afya ya akili au ni vipi? Kwa hiari yake bila kushawishiwa na mtu mwingine, kwa maamuzi yake, kwa akili zake timamu, ameamua kukata sehemu zake za siri na kushikilia mkononi. Amekata sehemu zake za siri, lakini pia akakata kidole kimoja kwenye mkono wake wa kulia. Akaulizwa kwa nini umeamua kufanya hivyo? Akasema mimi nimeamua kufanya hivi kwa sababu ninataka kumtumikia Mungu. Ninataka kumtumikia Mungu kwa njia ya uchungaji. Ninataka kueneza Injili. Ninataka kukaa magotini pa Bwana. Lakini kwa nini sasa ufanye hivyo? Jibu ambalo yeye ametoa ni kwamba anaona akiwa sawasawa na timamu, shida ni nyingi, vikwazo ni vingi. Kwa maana hiyo labda alimaanisha vikwazo ni vingi kwa wamama ama wabinti kanisani ama kwenye huduma yoyote ambayo yeye anaweza akaianzisha, lakini tayari ni baba mwenye familia yake.
The Spirit. The Spirit.